KTN Leo na Ahmed Darwesh.
Marhaba, ni furaha iliyoje kuweza kujiunga nawe sana wakati kama huu papa hapa kwenye taarifa za KTN Leo. Kwa kudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kuu tuzipa kipaumbele hii leo.
Boda boda riders, as we normally refer to them, that the hours of operation should only be during the day.
Je, marufuku ya usafiri wa bodaboda nyakati za usiku ndiyo suluhu ya utovu wa usalama hapa jijini? Wenyeji wa Kikuyu wajionea sinema ya bure baada ya wapenzi wawili kudaiwa kukwama wakila uroda. Kwenye makala ya mbivu na mbichi tunaangazia safari na panda shuka za chama cha ODM. Na michezoni, shughuli ya kukarabati uwanja wa michezo Kipchoge Keino huko Eldoret kukamilika baada ya serikali kutoa milioni 25. Marhaba, tunaanza taarifa zetu kwa kuelekea moja kwa moja hadi katika kaunti ya Mombasa. Hata hivyo, tunuia radhi mtazamaji mteule kutokana na hali ya mafua ambayo imenikumba hii leo. Afisa mmoja polisi aliyemkamata Hemed Salim Hemed kutoka msikiti wa Musa mapema mwezi huu ameelezea mahakama kwamba Hemed alikuwa miongoni mwa washukiwa 10 waliotoroka walipokuwa wakipelekwa katika kituo cha polisi cha Makupa huko Mombasa. Owino Okuto ambaye alitakiwa kufika mahakamani na Jaji Edward Mureithi na kueleza ni vipi mshukiwa huyo alitoweka katika hali ya kutatanisha, na pia alishindwa kueleza mahakama kwa nini kutoroka kwa Hemed na washukiwa wengine hakukuandikwa katika daftari la matukio muhimu katika kituo cha polisi cha Makupa. Wakati huo washukiwa 41 waliokamatwa katika msikiti huo wa Musa kwa kudaiwa kuwa na mgambo wa kundi haramu la Al-Shabaab wameachiliwa huru, huku upande wa mashtaka ukisisitiza kuwa wengine 29 wanahitajika kujibu mashtaka.
Suspect, we did not pursue them because pursuing them would have resulted in.
Tukiachana na taarifa hiyo, msichana mmoja kwa jina Ruth Jemutai amenyimwa nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza katika shule ya upili ya wasichana ya Metkei kwa kukataa kukata nywele zake kwa kile kinachotajiwa ama kinavyohitajika na sheria za shule hiyo. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Lofty Matambo, msichana huyo amekataa kunyoa nywele zake akidai ni kinyume na mafundisho ya dini yake.
Ni msichana aliyejawa na mawazo asijue la kufanya kutokana na ndoto yake ya kujiunga na shule ya upili kidato cha kwanza kuingia mushkil, kisingizio kikiwa ni nywele. Hii leo ilikuwa ni mara ya sita kwa mamake Ruth Jemutai kuitembelea shule hii ili kuwarai viongozi wa shule kumsajili binti yake aanze masomo.
The deputy principal of this school, he told us, in any case, there is no way they can admit her unless she shaves her hair.
Kwa mujibu wa Dorcas Kongin, Ruth atakuwa amekiuka misingi ya kidini iwapo atanyoa nywele zake.
We believe in the Bible. We've taught our children, especially girls, to stay with their hair unshaved. And I cannot change now and say, let us now cut the hair because of school. It would be like I'm a mother who is changing.
I was brought up in a Christian way, and the way we have been taught is that we don't shave our hair according to the Bible. I'll not accept. It's better I just look for another school.
Msimamo mkali wa Dorcas na bintiye wa umri wa miaka 14 unaungwa mkono na mchungaji wao wa kanisa la Believers of Kenya.
Girls and women don't shave their hair according to the scriptures.
Je, sheria na haki za kikatiba zinatoa msimamo upi?
Section 34(2), which says that no person or institution admitting a student should discriminate against any student on any grounds, including religion.
Kwa sasa Dorcas na mwanawe Ruth hawana budi ila kurudi nyumbani na kusubiri tu uamuzi kutoka kwa mkuu wa elimu eneo hilo, huku Ruth akitumai kuwa wenye shule hii watabadili msimamo wao na aweze kujiunga nao. Lofty Matambo, KTN Leo.
Kwingineko, idara ya polisi imetoa ilani kwa wahudumu wa pikipiki almaarufu bodaboda hapa jijini Nairobi kutohudumu kuanzia mwendo wa saa 2 usiku. Hii ni kufuatia kukithiri kwa visa vya uhalifu katika jiji la Nairobi. Marufuku haya yametolewa ambapo wezi wa bunduki wamekuwa wakitumia mbinu hii ya usafiri kama njia mojawapo ya kukwepa maafisa wa polisi. Ingawa wengi wa wahudumu hao wanahofia huenda wakapoteza biashara, wakazi wa jiji la Nairobi vilevile wanaitaka idara husika kuongeza polisi wa kutosha katika kukabiliana na ongezeko hili la visa vya uhalifu. Mohamed Mahmud na maelezo zaidi.
Kila asubuhi anapojitayarisha kwa kazi yake, Julius Musyoki anajipa motisha kufanya kazi anayofahamu kwa undani, huku asijue aina ya wateja atakaowabeba kwa siku hii. Kila anaposikia mgurumo wa pikipiki yake ni ishara kuwa kazi imeng'oa nanga. Nia yake ni kupata fedha za kutosha kumlipa mwajiri wake na kujilipa mshahara. Changamoto anazopitia si haba, lakini pale msongamano unapoanza, tabasamu usoni mwake unampa matumaini ya kupata pesa pale baadhi ya wateja wakitumia bodaboda kukwepa msongamano. Lakini agizo la hivi majuzi limemtamausha.
Boda boda riders, as we normally refer to them, that the hours of operation should only be during the day.
Agizo hilo la polisi ni mojawapo tu ya changamoto wanayohofia kuathiri biashara yao.
Unapata mtu ameweka bodaboda yake nje kwa nyumba, ya si ya kubeba watu, ni ya kunini, ya wizi.
Huku wezi wakibadili njia ya kuwakwepa polisi wanapotekeleza uhalifu usiku, utumizi wa pikipiki unatoa suluhu ya haraka.
Mimi haswa binafsi nina biashara, nina lengo la kufanya biashara kuinua maisha yangu, lakini sasa mtu kaa huyu anaweza akanunua yake na akiwa barabarani aende kutekeleza huo uhalifu.
Kuna customer, mtu amekaa na customer wake miaka 3 hivi ama miaka 2. Sasa hiyo si lazima kuamini.
Idara ya polisi inapania kuongeza idadi ya maafisa kushika doria maeneo mbalimbali nyakati za usiku. Lakini je, ni vipi wanakabiliana na changamoto hii ya usalama?
Kuna hizi namba tunapeana za pikipiki. Sasa kama pikipiki inakuja mgeni, hiyo inaweza kuwa imebeba wezi. Ndio kama haina namba tunajua hiyo pikipiki si ya hapa ama haina, si ya mahali popote hapa.
Nimesikia wanaweza beba customer yoyote, wafikisha mahali fulani waende wanyang'anywe pikipiki, waache kama wameuawa. Sasa ile kitu tunaomba ni security ya kutosha.
Na wale tunatoka kazi usiku, tunatoka kama saa 3, na unapata kwamba ukifika mahali kama hapa unaogopa kutembea, sababu iko riski sana kutembea kuliko kupanda bodaboda.
Tangu biashara za bodaboda zilipoanza kunoga, imetoa ajira kwa idadi kubwa ya Wakenya, lakini idara mbalimbali husika zinasema kwamba imekuwa ni hatari kwa wateja. Lakini je, ni mbinu gani watakaotumia kuhakikishia usalama wa wananchi? Mohamed Mahmud, KTN Leo, Nairobi.
Na Mohamed Mahmud akiwa juu ya bodaboda. Kando na hayo, mtazamaji, hebu tafakari kila asubuhi unapomwaga mwanayo anapokwenda shuleni, wewe una imani kwamba atarejea akiwa mzima? Lakini kwa wale ambao shule za watoto wao zipo karibu na barabara zilizo na magari, wengi husalia na hofu kuu. Wazazi huwaza kila siku kwamba je, watoto hao watavuka vipi barabara zao? Mashirima Kapombe alizuru shule ya msingi ya St. Teresa's iliyopo kando ya barabara ya Juja hapa jijini Nairobi na kukutana na changamoto za wanafunzi katika kuvuka barabara. Hii hapa taarifa yake.
Ilikuwa saloon car, color grey.
Tulishtuka sana, mtoto ndio amezoea kuvuka barabara.
Ni saa 1 asubuhi jijini Nairobi na kila mmoja yuko katika harakati za kuanza siku. Wanafunzi haswa wako mbioni kufika shuleni kabla kengele ilie, lakini walio na kazi ni wale ambao hawana budi ila kuvuka barabara. Wakati huu wanafunzi wana bahati ya kuwa na mtu ambaye huwavusha nao hufika salama wanakokwenda. Lakini taswira haikuwa hii miaka 4 iliyopita.
Ilikuwa karibu kila siku asubuhi, kila siku asubuhi kuna mtoto alikuwa amepata ajali hapo.
Katika darasa hili katika shule ya msingi ya St. Teresa's, Maureen Wamboi anamsikiza mwalimu kwa makini.
Macho yake yakiwa yameng'aa, lakini ndani ya moyo wake ana kumbukumbu ya ajali ambayo karibu ikatize maisha yake.
Barabara haikuwa na gari lolote. Sasa tukasema tuvuke. Tukivuka gari likakuja likanigonga nikaanguka chini.
Ilikuwa siku ya Ijumaa jioni mwaka wa 2012, Maureen alipokuwa anaelekea nyumbani na rafiki yake Kate Akinyi. Wote wawili waligongwa na gari hilo, lakini Kate alipata mkwaruzo kidogo pekee.
Niliamka na nikasaidia mwenzangu kuamka.
Japo wote wawili hawakuumia sana wakati huo,
Sorry.
kumbukumbu ya siku hiyo inamhuzunisha Kate ambaye mbali na kuwa na uoga wa kupoteza maisha yake, alimtazama rafiki yake akinusurika kifo.
Sikudhani kitu kaa hiyo inaweza nifanyikia. Nilikuwa tu naziona kwa news, nadhani hizo ni vitu tu zinafanyikia watu wengine, lakini sio mimi.
Katika darasa lililo karibu, Nelly Wanja ana kumbukumbu yake pia.
Nilikuwa navuka barabara, pikipiki ilikuwa inakuja. Sasa mimi nilikuwa nadhani nikivuka kwa hiyo zebra crossing itasimama.
Pikipiki hiyo haikusimama na Nelly aligongwa. Na japo anatabasamu akifikiria siku hiyo, tabasamu hilo ni la shukrani aliyonayo kwa kunusurika kifo.
Najiambia tu kama si Mungu singekuwa hai.
Takwimu za hivi karibuni zinaonyesha kuwa asilimia 33 ya watu wanaohusika katika ajali ni watoto. Haijaelezewa kikamilifu idadi ya wale wanaopata ajali wakiwa wanakwenda shuleni au kurejea nyumbani. Ni jambo linaloonekana kuwa rahisi. Angalia kulia, angalia kushoto, angalia kulia tena, kisha vuka bila kukimbia. Na huku wengi wakidhania kuwa mafunzo ya usalama barabarani huanza utotoni, kuna wengi ambao hupata funzo kamili wanapopata ajali.
Na sikuwa nimejua kuangalia kushoto na kulia.
Si wanafunzi tukivuka barabara tusikuwe tukikimbia tunasema ati dereva atatuona tukivuka. Tungoje kwanza gari lisimame ndo tuvuke.
Wanafunzi hawa walipata funzo lao kwa njia ya kipekee, na huku lawama ikiwaegemea wao wakati huu, kuna wale ambao kosa lilikuwa la mwingine, licha ya hatua zaidi za kuhakikisha usalama wa wanafunzi barabarani kuzingatiwa. Maelezo zaidi ni katika sehemu ya pili ya makala haya ya Nivushe Nifike hapo kesho. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Na bila shaka mtazamaji, usikose kutizama sehemu ya pili ya makala hayo maalum ya Nivushe Nifike, makala yanayoangazia umuhimu wa usalama barabarani, hasa ikizingatiwa kwamba Wakenya wamepoteza ndugu, jamaa na marafiki kupitia ajali za barabarani. Kando na hayo, Rais Uhuru Kenyatta amezuru taifa la Sudan Kusini mapema hii leo kwa mazungumzo ya dharura ya kutatua tofauti za kisiasa katika taifa hilo. Rais Kenyatta alifanya mazungumzo ya faragha na Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir pamoja na Waziri Mkuu wa Ethiopia Haile Mariam kujaribu kupata suluhu ya kudumu kufuatia tofauti za kisiasa ambazo zimeendelea kukumba taifa hilo. Mazungumzo kati ya pande hizo mbili yalianza mnamo wiki hii na yanasubiriwa kwa hamu kuona iwapo ziara hiyo ya Rais Uhuru Kenyatta itazaa matunda kabla ya wanachama muungano wa mataifa ya IGAD kukutana Ijumaa hii hapa jijini Nairobi kujadili masuala yanayokumba mataifa husika. Na barabara kabisa, mtazamaji mteule, tunachukua mapumziko mafupi. Tutakaporudi basi tutakuwa na taarifa nyinginezo, lakini kabla yote hayo tupate kamusi ya leo. Kwenye kamusi ya leo tunaangazia msamiati sujudu. Kusujudu ni kitendo cha kuweka paji la uso juu ya ardhi. Mfano katika sentensi: wanariadha wengi wanapoibuka na ushindi husujudu kama ishara kumshukuru Maulana na kumnyenyekea kwa ushindi wao. Naam, karibu Tena wakazi wa eneo la Zambezi huko Kikuyu asubuhi ya leo walishangazwa na kisa cha wapenzi wawili kushindwa kujinasua pale walipokuwa wakila uroda. Wakazi hao waliacha majukumu yao ya kila siku na kufika kwa wingi katika zahanati ya Gichuru wakitaka kujionea kisa hicho kilichokuwa gumzo la mtaa. Kutokana na hali hiyo, afisa mmoja wa polisi alijeruhiwa kwa risasi katika harakati za kuutawanya umati uliofurika katika eneo la mkasa.
Na hiyo imeisha hivyo, na tuwe tumeharibu kila kitu. Kutoa tu hiyo mtu waweke pale watu wamuone, na hawa watu wote waende shughuli zao, kuna shida gani?
Hata wataki watu waingie kuzunguka, na kunasemekana wako, lakini tunasikia wanaitishwa milioni ndio watengenezwe, lakini tunafishwa kwa nini?
Kujua hatujajua ni gani, juu hatujaonyeshwa ni gani, lakini ile kitu ya ukweli kuko watu wawili, lakini ni wakubwa, ndio maana askari wanakuja kutukimbiza huku na matia gas.
Vile tumezunguka katika vyumba vyote vya hospitali, hatujapata yeyote ama hao watu wawili ambao walisemekana ya kwamba walikuwa wanafanya mapenzi, hakuna wale tumepata katika vyumba vyote vya hospitali.
Na mnaarifiwa ni mmoja waliofika kutaka kutizama sinema hiyo ya bure ambayo alijeruhiwa wala si afisa wa polisi. Kando na hayo, tuelekee kwenye masala ya siasa. Chama cha ODM kupitia katibu mkuu Anyang' Nyong'o amewaonya wanaotoa kauli za kibinafsi kwa niaba ya chama. Haya yanajiri huku tofauti zikijiri kuhusiana na njia itakayotumika wakati wa kupiga kura hapo siku ya Ijumaa. Mwanahabari Hussein Mohamed na taarifa hiyo.
Mrengo mmoja wa chama cha ODM unaomuunga mkono Seneta Agnes Zani kuchaguliwa kama katibu mkuu wa chama hicho umeendeleza kampeni zake katika eneo la kati ya Kenya.
We are yet to take office and start.
Katika mkutano hivi jioni, timu hii imekubali mapendekezo ya kuongeza viti. Mapendekezo yalitolewa na Baraza la Kitaifa la Uongozi, na sasa watasubiri maamuzi ya wajumbe siku ya Ijumaa kuhusu mfumo wa kupiga kura.
The majority of people felt that we should expand to make sure that we meet the gender balance. We also to include, because there are many interested regions which support this party.
The Constitution which talks about elections.
Bodi ya uchaguzi kwa upande wao walieleza dhahiri kuhusu taratibu ambazo zinafaa kutumiwa kwa mujibu wa katiba na pia kutoa pendekezo lao.
Elections shall be through secret ballot or any other method of voting acceptable to the delegates in session. And where an office is contested by more than one candidate, the vote shall be decided by a simple majority. That is in the party constitution. The party elections and nomination rules, however, which is subordinate to the constitution, recommends with regard to elections of national officials. Elections at the National Delegates Convention shall be by secret ballot.
Taratibu ambazo wajumbe kutoka jijini Nairobi walitofautiana na katibu wa sasa wa ODM.
Sisi mapendekezo yetu ni kwamba tunataka kura ipigwe by show of hands ama tusikizane by mlolongo, hiyo zinakubaliwa. Na kama wana insist kwa secret ballot, kwani kuna siri gani kwa secret ballot? Kwa sababu inaweza kuwa free and fair kwa vile wanataka free and fair election, na katika secret ballot akianguka, je, itakuwa free and fair? So hata by show of hands.
Any other person pontificating to be speaking on behalf of the party, I declare him out of order and must do that statement before he contests any position in the party.
Imesalia siku moja tu kwa wagombea kuwarai wajumbe kabla mkutano wa wajumbe siku ya Ijumaa. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Na ikiwa ningalipo kwenye masala yanayofungamana na chama cha ODM ni kwamba chama cha ODM Kimekuwa kiungo muhimu katika muungano wa CORD. Ni muungano uliovileta pamoja chama cha Wiper na kile cha Ford Kenya kabla ya uchaguzi mkuu uliopita. Muungano wa Jubilee uliounda serikali umetumia muda wake mwingi ama wabunge wake kwa kufanya vigumu kwa CORD kuendeleza ajenda yake bungeni. Je, baada ya mwaka mmoja CORD wamefanya vipi bungeni na hatima yao ni ipi? Mhariri wetu wa masuala ya kisiasa Ben Kitili anaangazia masaibu na hatua muhimu za muungano wa CORD.
Miungano ya kisiasa si jambo geni katika siasa za Kenya. Na katika juhudi za kushinda kinyang'anyiro cha urais kwenye uchaguzi mkuu uliopita, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula waliunda muungano ambao haukuwa umetarajiwa na wengi. Muungano wa CORD uliojumuisha vyama vya ODM, Wiper na Ford Kenya pamoja na vyama vingine kadhaa vidogo, huku Raila Odinga akibeba bendera kama mgombeaji wa kiti cha urais.
Wazalendo wamekusanyika hapa leo ili kushuhudia historia.
Farasi ambayo inashinda ni farasi gani? Farasi gani? Inayoitwa CORD.
Na baada ya kushindwa kwenye uchaguzi wa mwezi Machi mwaka jana na kutiwa chumvi kwenye kidonda katika kesi iliyopinga ushindi wa Uhuru Kenyatta wa Jubilee, mambo yalionekana kwenda mrama, lakini muungano huo wa CORD ukaamua kubaki pamoja.
The way it is done in mature democracies, either you do a pre or a post, but you don't do both.
Will as many as of that opinion say aye?
Ni takriban miezi 12 tangu kuapishwa kwa bunge la 11, na mambo yamekuwa magumu kwa wabunge wa CORD kwa sababu ya wingi wa upinzani wao wa Jubilee.
You may think you have the numbers, but your numbers may lead you to hell. Your numbers may lead you to hell. Numbers are only good when they are used correctly.
Changamoto nyingine kwa CORD ni kutokuwepo kwa viongozi wao Raila na Kalonzo bungeni.
If their goals do not coalesce into one that can form as a check against the government, then this explains the very, very lackluster performance.
We are sitting on the opposition side as a government in waiting. We have an agenda, we have strategies. Those strategies are not for the public, but for our internal workings and mechanisms.
Kumekuwa pia na kundi la wabunge wa chama cha Wiper ambao wametishia kuuhama muungano huo wa CORD.
Kalonzo Musyoka, again, his supporters think that he did give Raila support in 2013, so come 2017. So how fielding the flag bearer will be a make or break for the CORD coalition.
If there are isolated cases, we'll deal with them as they come.
Wachanganuzi wa masuala ya kisiasa hata hivyo wanakubaliana ya kwamba ni sharti CORD wawe na umoja ili kuwa na matumaini ya kumenyana na Jubilee.
It was also their way of saying that, or at least the president's way of saying that I intend to keep the coalition intact and that when the time comes, I'll return the favor that the deputy president has extended to me.
Muungano wa CORD hata hivyo umeweza kushinda chaguzi ndogo kadhaa baada ya wabunge na maseneta wao kubanduliwa na mahakama. Moses Wetangula alihifadhi kiti cha useneta cha Bungoma kwenye uchaguzi mdogo uliofanywa mwezi Disemba mwaka jana. Angeshindwa kwenye uchaguzi huo, vinara wote wa CORD wangekuwa nje ya bunge. Mapema mwakani, Mutula Kilonzo Jr naye alichaguliwa kama seneta wa Makueni kufuatia kifo cha babake na mbabe wa CORD marehemu Mutula Kilonzo. Huku chama cha ODM kikijitayarisha kwenda debeni kuchagua viongozi wake wa kitaifa, umuhimu wa chama hicho kwenye muungano wa CORD utaangaziwa. Ufanisi wa uchaguzi huo na matokeo huenda zikawa nguzo muhimu kwa umoja wa CORD na ushawishi wake kwenye uchaguzi mkuu ujao. Ben Kitili, KTN, Nairobi.
Na unamuona Ben Kitili akitohoa lugha ya Kiswahili kwa uzito na mkazo. Kando na hayo, muungano wa vyama vya wafanyakazi humu nchini Kenya COTU umepata utetezi mpya hii leo baada ya chama cha Kitau kusema kuwa kuna njama ya kusambaratisha muungano huo ulio na idadi kubwa ya vyama vya wafanyikazi kutokana na misimamo yake mikali. Kitau, ambao pia ni mwanachama mshirika wa COTU, wamemlaumu waziri wa leba Kazungu Kambi kwa kuunga mkono muungano wa Pusetu walioutaja kuwa na idadi ndogo ya wanachama ikilinganishwa na ule wa COTU walioutaja kuwa na zaidi ya wanachama milioni 1.6 kote nchini.
Pusetu are claiming that COTU, the membership is 160,000. They are now saying because they are the most representative, they are more than COTU, they should take over representation of workers in the Labor Board, NHIF, and NSSF, where we know the focus is, and Salaries Remuneration Commission, all those commissions where workers are represented. We want to tell them, if they want to be the most representative workers in this country, I think they have to go and look for teachers. They have to go and look for university workers in the region. I can tell you, even if they get all the teachers, all the civil servants and the university workers in the region, they will never match the membership of COTU.
We are not denouncing they are registered, yes, but they are started, they let them crawl first, walk, stand, then they mature before they claim the stake where they are poking their noses into. They are not yet mature.
Na baada ya kuwa katika hali mbaya kwa zaidi ya mwaka mmoja, uwanja wa Kipchoge Keino eneo la Eldoret unatarajiwa kupata sura mpya. Hii ni baada ya Wizara ya Michezo kuingilia kati na kusema kwamba itaukarabati uwanja huo ili na kuweza kuinua hadhi yake.
Uga wa Kipchoge Keino mjini Eldoret ambao kwa muda umesalia kama gofu baada ya ukarabati kusita utapata sura mpya baada ya Wizara ya Michezo kutoa shilingi milioni 25 kwa shughuli hii.
We cannot just pass the buck. Said we need to come and see, quantify it, see what the problem is and sort it out.
And we are committed as a county government, and together we are going to partner to ensure that this project is complete.
Haya yanajiri kufuatia tetesi kutoka kwa wadau kutoka eneo hilo ambalo linatambulika kwa kutoa wanariadha stadi duniani. Kaunti ya Uasin Gishu imeipa kampuni moja ya kibinafsi zabuni ya ukarabati huu.
Now that the funding has already been allocated, so we will make sure that we speed up and give to the people what they require.
Kilichosalia sasa ni kuweka zulia jipya ua kando ya uga huo pamoja na kukarabati vyumba vya kubadilishia nguo na ofisi za maafisa wa michezo. Uga wa Kipchoge unakisiwa kupata cheti cha shirikisho la riadha duniani ama ukipenda Class 2 IAAF certification, na yeyote atakayevunja rekodi ya dunia katika uga huo basi atapata kutambulika kimataifa. Moses Wahisi, KTN Michezo.